Nikushukuru kwa kunipatia fursa ya kuchangia wizara hizi muhimu katika maendeleo ya Watanzania. Awali ya yote, niwashukuru waheshimiwa mawaziri kwa wasilisho nzuri, mawasilisho yenye vielelezo. Mimi siwezi kuchukua muda mwingi kuzungumzia hilo kwa sababu mimi natoka kijijini. Kama ni mashule nimeyaona kijijini. Wale waliosafiri kwenda kwetu Kaitukaira, kuna misemo inasema mtendakazi ndiye huleta kazi. Mtendakazi aliyeamua watoto wote waende shule ndiye aliyeleta kazi. Kwa hiyo ukiona watoto wako wengi shule hawana madarasa ni kwa sababu mtendakazi amesema wote waende shule, na ina imani mtendakazi atawafuata kule wale watoto, atawapatia madarasa, atawapatia vyoo, mambo yatakwenda mbele. Kama mtendakazi asingesema muende shule, wala msingewaona na hali ingekuwa sio nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shauri serikali, miundombinu ya shule inayotakiwa ni nyingi. Pamoja na jitihada zetu za kujenga miundombinu, ni shauri serikali itoe vivutio kwa sekta binafsi iingie kwenye kuendesha shule. Vyumba 85,000 serikali hatutavimaliza kesho. Sasa sekta binafsi ihamasishwe, ipewe vivutio vya kila namna kusudi na wao waingie, kwa sababu vijana hawa hawatasubiri, waweze kwenda kwenye mashule haya walipe pesa kidogo kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo la elimu nimelimaliza na nishukuru kwa kazi zote ambazo mmefanya kwenye jimbo langu la Muleba Kaskazini. Nizungumzie swala la afya. Ninapokuja kwenye afya, niwashukuru wananchi wangu wa jimbo la Muleba yangu ya Kaskazini, lakini niwashukuru wadau wangu wa maendeleo katika jimbo langu. Tumetengeneza zahanati 12. Sasa ufike wakati, unajua mtoto anapoanza kufyeka shamba, mzazi unamwekea msingi. Na iomba serikali katika maeneo yangu yenye maeneo hatarishi kama kisiwa cha Bumbire ambako kuna shughuli za uvuvi, mapato makubwa, tunaomba tuwekewe kituo cha afya. Lakini kuna sehemu za Lowlands upande wa magharibi inapopakana na Karagwe, sehemu za Ngenge, tungeweka kituo cha afya kuwasaidia watu wa namna ile wa eneo lile ambao wao wanatembea sio chini ya kilomita 30 40 kuweza kupata huduma, ama kwenda Muleba ama kwenda Bukoba vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapomaliza hilo nizungumze swala la TARURA. Tofauti na wenzangu waliozungumza, mimi sitawaliwe na asilimia. TARURA mnapojijenga upya, mfanye tathmini ya uhalisia wa barabara zenu mlizonazo, na sisi wabunge tupewe fursa ya kutengeneza mfuko wa barabara za vijijini. TARURA amepata ngapi? TANROADS amepata ngapi? Haina tija. Tija itokane na kutenga mfuko wa kuweza kutengeneza barabara. Kimsingi hata mgao huu unaofanyika, unakuta wilaya moja anapewa pesa nyingi, wengine anapewa kidogo, bila kulingana na uhalisia wa barabara. Kwa hiyo solution ni mfuko. Yani shida ya jirani yako isikufanye wewe ufurahi. TANROADS apate pesa za kutosha na TARURA apate pesa za kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie swala la mkopo. Mikopo wanayopewa vijana na akina mama. Na hii nizungumze nikihusisha na shughuli ya wizara hii ya TAMISEMI kuhusu swala la viwanda, viwanda, viwanda. Nakumbuka katika kitabu kimoja nimewahi kusoma kinachozungumzia muongozo wa ujenzi wa viwanda katika tawala za mikoa na vijijini. Inaeleza kwamba watu weledi na maeneo yako kule vijijini. Ninachoshauri kwenye vitabu inaonyesha kwamba bilioni 62 zinatumika kuwapa watoto na akina mama. Ninashauri serikali mngechukua bilioni 62 mkanunua sehemu yake matrekta, kwa sababu vijana wengi wako vijijini. Wapeni matrekta, wanunulie viwanda vidogo, muwape viwanda badala ya kuwapa laki mbili mbili, wanakwenda kugawana umaskini. Lakini nichukue fursa hii Mheshimiwa Jafo nikushukuru na unavyoendelea kuhamasisha viwanda. Mimi niliacha viwanda 3540, nimesikia wewe una 4000, unanitia moyo. Endelea kuhamasisha viwanda, endelea kuhamasisha viwanda bwana. Kuhusu swala la watumishi, nichukue fursa hii kuiomba serikali, sekta ya afya, sekta ya elimu, tuwatafutie watumishi. Pelekeni watumishi kule. Mimi chumba cha darasa hakinipi shida.
Unaweza kutengeneza makuti ukaweka pale. Nimewahi kulisema nalisema tena, Mwadhama Laurian Cardinal Rugambwa yeye alianza.
Asante, muda wetu umekwisha. Mheshimiwa Makilagi, dakika 5 na
Asante mwenyekiti. Kwa kweli nitaka kusema kama dakika 5 niongee kesho, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, nina salamu za wanawake wa Tanzania ambao mimi ndio wapiga kura wangu.
basi utaongea kesho. Mheshimiwa Mbogo, maliza dakika 10 hizo. Richard Mbogo, umejitoa eh? Sasa sikusikii, unaona unainama unakaa unasema
Ameomba niendelee, amenipa zake zimekuwa 10.
haya.
Asante ndugu mwenyekiti, na nimshukuru sana kakaangu Mbogo, na nichukue nafasi hii kukupa pole na msiba mkubwa uliokupata kuondokewa na mama. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaona maneno mengi yanazungumzwa humu ndani. Sasa nimesimama mbunge ninayewakilisha wanawake wa Tanzania na jimbo langu ni Tanzania nzima. Na hapa ninaleta salamu za wanawake wa Tanzania ambao amekuwa wakifariki kwa kujifungua kwa sababu ya kukosa huduma, ambao wamekuwa wakitembea umbali mrefu kwenda kutafuta huduma za afya, ambao vituo vilikuwa ni duni, havitoi huduma zilizo kikamilifu, wakienda reba wanafariki. Kwa uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli, serikali imewajengea vituo zaidi ya 350. Wamenituma nilete salamu za asante, asante, asante kwa rais. Wanasema asante kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, na wanamshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli, na wanachosema, wanasema achutame. Maana ukiwa kwenye maji ya unaoga, akija mwenda wazimu haumfukuzi, na akutukanaye akuchagulii tusi. Wanaosema Dr. John Pombe Magufuli hajafanya kitu, tuwasamee, maana hawajui watendalo. Ndio salamu alizotutuma. Wanamshukuru Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu mikoa ya Geita, mikoa ya Simiyu, mikoa ya Kigoma, mikoa ya Mwanza, iko mikoa 6 ambayo wanawake walikuwa wanafariki kwa kujifungua kwa sababu ya kukosa huduma. Kwenye taarifa ya Jafo imeeleza ambavyo serikali inakabiliana na changamoto hizi. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema anabeza, tena bahati mbaya wanaoongea ni wale ambao wakwenda leba, tunasema akutukanaye akuchagulii tusi, na ukiwa kwenye maji unaoga, akija mwenda wazimu haumfukuzi. Dr. John Pombe Magufuli, endelea na kazi. Tunakuona unahangaika nyanda za juu kusini, leo umefungua vituo vya afya, umekwenda mikoa ya Mtwara, umekwenda leo uko Njombe, umekwenda Ruvuma, na unakwenda Katavi, unakwenda Tanzania nzima kuwaletea wananchi wa maendeleo. Chapa kazi baba, tuko na wewe pamoja na wanawake wa Tanzania. Na leo nimekuja na buku hili, ndio kazi nilizozifanya na nimewauliza, wanasema tukipiga kura leo anashinda kwa 100%.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naomba niendelee kujielekeza katika mchango wangu kama ambavyo nimejiandaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaendelea kumpongeza Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri kwenye mkoa, kwenye Tanzania nzima. Maana kwenye ilani ya CCM aliahidi na ametekeleza kwamba tutajenga sekondari, tutajenga shule za msingi, tutafanya watoto wasome elimu bure. Na ukisikia watu wazima wanapiga kelele wameshikwa pabaya. Nimekuja leo na takwimu zinazoonyesha kila shule imepata nini. Kwenye mkoa wetu wa Mara peke yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yetu imetupelekea zaidi ya bilioni 1.7. Kwenye hospitali za wilaya, kwenye hospitali zetu za wilaya zote, kila halmashauri tumepata bilioni 1.5. Kwenye vituo vya afya hivi ninavyozungumza, anajiandaa kujenga, sio vilivyomalizika sasa hivi, vingine vipya. Kwenye mkoa wa Mara peke yake milioni 200, bilioni 2 zinakwenda na mikoa yote ya Tanzania karibu 65. Tumpe nini Dr. John Pombe Magufuli zaidi ya kumpa kura za ndio uchaguzi utakapofika? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumze kwamba tunaipongeza serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, na nichukue nafasi hii kuipongeza Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya maelekezo ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Alisema tuwawezeshe wanawake kiuchumi, tuwahamasishe wamejiunga katika vikundi vya vijana na wanawake na watu wenye ulemavu, na kupitia bunge yetu tulipitisha sheria ili sasa swala la kutoa fedha kwa 10% wanawake na vijana isiwe jambo la hiari, liwe ni jambo la lazima. Napenda kuchukua nafasi hii Karibu halmashauri nyingi zinafanya vizuri. Halmashauri nyingi hapa nchini zimeanza vizuri. Lakini mwenyekiti, naomba nitoe ushauri. Kuna halmashauri bado wanakaidi kutekeleza ile agizo. Ninaomba nitumie nafasi hii, na Jafo tunakuamini ni mtendaji hodari, ni mtendaji mahiri. Hebu orodhesha halmashauri zote ambazo zimeshindwa kutekeleza azimio la Bunge, sheria na matakwa ya sheria ya kutenga 10% kwa ajili ya vikundi vya wanawake na vijana, ili hatua zinazostahili ziweze kuchukuliwa na vikundi vya wanawake na vijana viweze kupata mkopo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya halmashauri zetu ziko taabani, hazina vyanzo vizuri vya mapato kutokana na hali halisi katika mikoa yao. Ninashauri
Asante Mheshimiwa Makilagi kwa mchango mzuri.